Jina la Bwana libarikiwe. Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen. Ni tumaini ya kama sisi wote tuko wazima. Ni wangapi ambao wajisikie vizuri kwa siku ya leo? Amen, amen. Na njoo sababu tuko mahali hapa kwa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Tuko tayari kuomba, maana hii ni mwisho wa mwaka, inatubidi sisi wote tukaishe kwa maombi. Tumuombe Mungu wetu apate kutuvusha vizuri katika hii mwaka ambao tuko naanza wa 2025. Amen. Nadhani wakati tulikuwa na komala, wakati mtu akikwambia mambo ungali mtoto kuna kuambia mambo ya 2025, uko nasikia sema no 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 no. Si wazie kama tutafika kule. Amen, amen. Mahubiri wengine walikuwa na hubiri kama vile wandugu wa Témoins de Jéhovah walikuwa wanasema 2005 ikifika vitu vyote vinafanya nini, vinafika mwisho. Lakini ikafika 2005 tena tunapita. Lakini kwa masiku kidogo tutaingia mu 2025. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe kwa hiyo mwenye eko na uzima wa mwanadamu mikononi mwake ni Mungu pekee. Amen. Anayejua wakati wa kuja na kurudi kwake, maana Yesu Kristo alisema kama hata mimi sijue. Maana jambo hilo Baba alilificha kwangu. Baba pekee ndiye ambaye anajua siku ambapo atakuja kuchukua kanisa lake. Amen. Kena alichotuomba ni nini? Kuwa tayari kila wakati wote. Jina la Bwana libarikiwe. Na njoo kwa maana katika kuwa kwetu tayari, tuwe tayari katika maombi tukiomba kila wakati wote. Jina la Bwana libarikiwe. Na njoo kwa maana wakati ulipokuja mahali hapa usikuje kama vile mtu alikuja kwa ile Saturday ya ordinary Saturday tunakuwa kila wakati, lakini ujue sema umekuja kuomba juu ya nyumba yako, juu ya jamaa lako, juu ya kanisa la Kristo, juu ya uaminifu wote. Amen. Jina la Bwana tulibarikiwe. Ndio tutaendelea kwa mafundisho ambayo tulikuwa na tulianza siku ya posho iliyopita na siku leo tutaenda kumaliza. Amen. Tutasoma katika kitabu, tutasimama sisi wote wima tusome kitabu cha Wakorinto 10 na udogo wake 13. Nadhani hiyo ndio chapitre ambayo tuko tunajifunza katika hii majuma hii mbili yote. Karibu msomaji tusomee Wakorinto 10:13. Wa kwanza. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ndilo jina la neno la Bwana ambalo ametupa kwa asubuhi ya leo. Na ndio ambayo tuko naenda kujifunza namna gani ya kushinda majaribu. Amen. Na ndio kichwa ambacho tuko natembelea katika hii majuma. Tulianza juma iliyopita na leo ndio itakuwa juma yetu ya kumaliza. Amen. Tena inafika wakati ambao ni wakati mzuri ambao tuko naombea nini? Tuko naombea maisha yetu juu ya kuanzisha mwaka unaokuja. Jina la Bwana tulibarikiwe. Tunasikia Paulo katika kitabu hichi akisema kama hakuna jaribu linalowafikia ama linalowapata nini kama sio jaribu lile ambalo wanadamu wote wanalijua, ambalo wanadamu walishalizoea. Amen, amen. Na njoo kwa maana tulisema kitu cha kwanza, sema jaribu limefanyika, maana jaribu alijali mtu yeyote. Jaribu limefikia kila mtu yeyote, ni kusema kama liko common kwa kila mtu yeyote. Amen, amen. Tulisema kama jaribu limefikia kila mtu yeyote, ni kawaida kila mtu yeyote kujaribiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Na njoo kwa maana utakuta kila mtu, hata tunapoomba, tunapofanya kazi ya Mungu, tunapotumika kila wakati, tunajazwa kwa Roho, tunasema vitu vyote, lakini baadaye, kisha baadaye tunajikuta katika nini? Katika jaribu. Amen, amen. Ama tuseme makosa yatufikia kila wakati wote. Kwa kila mwanadamu yote makosa ni kawaida. Amen, amen. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Lakini kinachoshindikana kikubwa tu ni kusema namna gani ya kudeal na ile makosa wakati inapokufikia. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Na ndio kwa maana Paulo alitupenda kutufundisha kama yani hakuna jaribu linalomfikia mwanadamu ataweza sema ili jaribu ni jaribu mpya ambayo imefika. Ni jaribu ambalo sijue, ni majaribu ambayo tumejua zamani kila wakati wote.
Ikiwa kama mtu anaiba leo ni kusema alijua sema kuiba ni mbaya. Amen, amen. Ikiwa kama mtu anatukana mtu mwingine, nani utaweza kusema nina mtukana mtu, ni kitu cha kwanza kwangu kutukana mtu. Utaweza kushituka siku ya leo? Ni kusema kutukana ni jaribu la kila wakati wote, liko pale kila wakati wote, lakini ninapokukujia ujue namna gani ya kudeal nalo. Bwana tusaidie sana. Na njoo kwa pale kupenda kutufundisha sema majaribu ni kawaida kwa mwanadamu wote. Lakini baadaye kisha tena bakatuambia kama majaribu imefanyika wakati kani msehemu ambayo Mungu mwenyewe ndio kunafanya nini? Eko na control. Amen, amen. Ni kusema majaribu yote yanayotupata sio kusema Mungu eko mbali, Mungu eko pale, anajua mwanzo wa jaribu na anajua wapi ambalo jaribu lako litaenda kufika. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Najua kwa maana sema Mungu hataruhusu nini tupate kujaribiwa kiwango ambacho hatuwezi sisi wenyewe. Inamaanisha kama Mungu wetu eko wapi? Eko pale, njoo eko na control nguvu ya nini? Nguvu ya jaribu. Bwana tusaidie sana. Wakati jaribu linapokufikia, ujue sema kuko mwenyewe ambaye eko gérant, mkuu eko na gérer kiwango cha jaribu kukufikia ni Mungu yeye mwenyewe. Na njoo kama tulisema kama majaribu haifanike sehemu nyingine, ni inafanyika msehemu ambayo Mungu mwenyewe eko na yangalia. Iko nafanyika mu environment ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Ikiwa kama unajaribiwa, ujue sema Mungu eko naangalia, anajua sema uko na uwezo wa kushinda majaribu yale ambayo yanakufikia. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Amen, amen. Na kwa siku ya leo tutaenda kumaliza kitu cha mwisho. Wakati majaribu inapofika, kama tukisoma katika kitabu hiki cha Wakorinto 10:13, haina tu kama vile jaribu ni experience ambayo iko common kwa kila mtu yeyote, na haifanike tu mfasi ambayo Mungu mwenyewe iko na iangalia. Lakini kama ukisoma maandiko vizuri katika maandiko hii, utasikia iko inatufundisha kama Mungu alituajia sema kuko na sehemu ya kukimbilia. Amen, amen. Soma kwanza vizuri katika hii, rudia kwanza katika hii verse usikie tena vizuri, tusikie wapi ambapo anatuambia sehemu ya kukimbilia. Amen, amen. Rudia hapo kwa ile tu verse ya mwisho ile. Ndiyo, kwa ile kipande tu cha mwisho utaanzia tu sehemu yote utaweza kuanzia, maana ni verse tu moja. Lila kawaida la mwanadamu. Ndiyo. Anafanya nini? Anafanya mlango wa kutokea. Amen, amen. Pamoja na jaribu hilo, Mungu anafanya mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Ni kusema wakati jaribu linapofika kwa mwanadamu, aina mbwate ambayo banasude yenye ambayo mtu hana na uwezo wa kuitoka. Amen, amen. Aina mprison ambamo hata prison yenyewe inakuwa wakati mmoja anafunguliwa mtu anatoka. Bwana tusaidie sana. Na wakati jaribu linapotufikia, kitu cha tatu tunapasha kujua sema kuna mlango wa kutokea. Bwana tusaidie sana. Kuna mlango wa kutokea katika jaribu hilo. Jaribu alitatufunga katika nini? Katika maana tumejua Paulo ametukumbusha sema Mungu afanya mlango wa kutusaidia tupate kutoka katika nini? Katika jaribu hilo. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Na ndio kitu tutaenda kujifunza kwa siku ya leo. Mlango wa kukimbilia. Kitu cha tatu, namna ya kushinda majaribu, ujue kama kuna mlango wa kukimbilia. Amen, amen. Kuna mlango wa kukimbilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alituajia kama mimi. Alituambia yeye ni mwaminifu na ataenda kufanya nini? Atakupima katika kiwango usichokiweza, lakini katika majaribu hiyo Mungu anafanya mlango wa kutokea. Amen. Kama kila jaribu linalokufikia, nisema unjia, kila dhambi zote zinazokukujia, ujue ya kama Mungu eko na mlango ambaye anapenda kukutilia wazi upate kutoka katika jaribu. Ni kusema anakuachia majaribu na kuja, wewe kuko mlango asema majaribu mimi sitakuwa hapa, kuna mlango ambao Mungu alishafanya mimi kutoka, sitakamatwa na wewe.
Bwana tusaidie sana. Kuna mlango ambao Mungu alishafungua. Kuko njia ya kuescape, ya kukimbilia katika majaribu. Wakati majaribu unapofika, Mungu akafanya njia ya kila mwanadamu wote kukimbilia. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Na njoo tutaenda kujifunza kwa siku ya leo sehemu ya kukimbilia. Wakati sisi wote tumejaribu, Mungu wetu tumejaribiwa, Mungu wetu anajua jaribu gisi linaloanza. Usiwaze sema Mungu wetu asiangalie. Wakati jaribu linapokufikia, kitu cha kwanza kumbuka sema Mungu eko naangalia. Kama dhambi zimekuja mbele zako, ujue sema Mungu eko na kuangalia. Na wakati anapoangalia anajua gisi majaribu inapoanza na anajua gisi itaenda kumalizika. Lakini eko na kuchunguza reaction yako itakuwa namna gani. Bwana tusaidie sana. Katika majaribu yote iko na kukujia, ye Mungu anafanya hizi, mtoto yangu usianguke katika majaribu, mlango iko wazi wa kutoka katika majaribu hiyo. Hata kuacha. Eko naangalia, anachunguza. Mtoto wangu anaingia katika majaribu, ndiyo inamfikia, najua shetani, maana Biblia inatuambia sema anayetujaribu sio Mungu, lakini Mungu aweze kuruhusu majaribu kutufikia. Amen. Na wakati Mungu anaporuhusu majaribu kutufikia, sasa tuhesabu tena majaribu inakuwa kipimo cha maisha yetu. Bwana tusaidie sana. Maana Mungu hawezi kujaribu mwanadamu. Mungu ana jaribu lolote anaweza kuleta kwa mwanadamu. Lakini Mungu anaweza karuhusu jaribu likufikie. Bwana tusaidie sana. Na anaporuhusu jaribu likufikie ni kusema anajua mwanzo wa jaribu lilipokukujia, anajua gisi itaenda, na tena anajua sema pana mlango, anakufungulia na mlango wa kutoka katika jaribu hiyo. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Na njoo kwa maana Paulo kuna kuwafundisha Wakorintho kama wakati unapoingia katika majaribu, mjue ya kama hiyo jaribu linalowafikia ni jaribu kawaida kwa wanadamu. Ni mambo ambayo yanafanyika kwa wanadamu wote. Tena anajua sema wakati jaribu linapowafikia msijue ya kama mko peke yenu. Mungu yuko pale, anajua kiwango cha jaribu linalowafikia. Anajua hatua ya majaribu yenu kisi itafikia. Hata kujaribu, hata kuacha ujaribiwe kiwango ambacho wewe hautaweza. Na baadaye, na njoo kwa maana anafanya nini? Anafungula mlango. Bwana tusaidie sana. Jua wewe upate kutoka katika majaribu hiyo. Haleluya. Amen, amen. Wakati majaribu inapoanza, ujue sema Mungu eko pale, anajua kila kitu yote kinachokufikia. Yeye akwake anasubiri kama vile sisi wenyewe tunakuwa kanafanya nini? Yaani unasubiri, unaanza kushangaa tu majaribu na kufikia. Yeye Mungu wetu akwake na wetu, anajua, anajua, anajua. Amen, amen. Amen, amen. Na yeye aliamini na anaenda kutupatia nini? Sehemu ya kukimbilia. Amen. Anajua majaribu hiko inatusumbua, lakini anatupatia na sehemu ya kukimbilia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Mara tumejua kama tukisoma katika Waebrania 2:18 tujua sema yeye ambaye aliyeteseka, Yesu Kristo peke yake ambaye aliyepita katika majaribu, yeye eko na uwezo wa kutusaidia sisi wasiokuwa na nini, wasiokuwa na uwezo. Amen, amen. Na gisi ya Yesu Kristo kutusaidia, njia mlango mkuu, njia mzuri ambayo Mungu amefanya ni kutufungulia mlango juu tupate kutoka katika majaribu. Maana yeye anajua mambo yote ambayo iko naangalia majaribu. Ni majaribu kana ambayo utaweza kufika nayo, inaweza kukupita, inaweza kutufikia sisi wanadamu ambao tutaweza kusema Yesu Kristo akupita, Yesu Kristo alipita katika njia hiyo. Amen, amen. Kama walikutukana, Yesu Kristo alimtukana. Kama walikukiki kumkongo, Yesu Kristo alimkiki kumkongo. Kama dhambi zilikuja kwake, Yesu Kristo alifanya nini? Alisikia nguvu ya jaribu liko nakuja kumfanya atende dhambi machoni pa Bwana. Na njoo kwa maana ule shetani alimchukua akampandisha juu, amupime kama Yesu Kristo alitenda dhambi, lakini peke yake alibakia mwaminifu. Amen, amen. Amen, amen. Maana alijua yeye ni Mungu, maana Biblia imetuambia kama ndani yake hamkukua uovu wowote. Alijua mlango wa kukimbilia. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen. Amen kwa nguvu sana. Ndiyo tumejua sababu wakati tunapokinga hii mwaka huu tujue namna gani wapi tutaweza kukimbilia. Amen, amen. Mungu wetu Yesu Kristo alikuwa mahali ambapo sisi wote tuko kwa siku ya leo.
Katika majaribu yote tunayoyapitia, na Kristo wetu alikuwa katika njia yote, anajua mambo yote. Amen, amen. Mungu katika hii wakati Mungu analeta sehemu ya kukimbilia, manake ni kusema Mungu anajua kama mwanadamu anapasha kupigana nguvu juu apate kukimbia. Bwana tusaidie sana. Wakati majaribu inapofika, ujue sema jaribu inapokuja ni kusema vita vinafika. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Wakati jaribu inapofika ni kusema adui amekuja. Maana utaita jaribu kuwa ni kitu kawaida. Jaribu tunapojua linapofika tumejua sema shetani amefanya nini? Amefika. Amen. Na hapo ndipo Mungu sasa anajua, anatukumbusha sema wakati wa vita wa kupigana umefanya nini? Umetimia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Sasa Mungu kafanya mlango wa kukimbilia. Mwanadamu yeyote ambaye hata kuna soja anayepigana katika vita anajua ni wapi kwa kwenda. Wakati vita inafanya nini? Inasimama, anajua jinsi ya kufanya tekniki ndio mpate kumshinda adui. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na njoo kwa maana katika hiki kitabu wakati nilikuwa niko nakisoma kilikuwa nanifundisha vizuri sana. Oh, nikaelewa kama kumbe majaribu ni kawaida kwa mwanadamu wote. Na tena wakati napofika kumbe Mungu huyu eko na regle kama vile temperature ya kujua kiwango cha majaribu yangu utafika. Na kisha baadaye nikasikia kumbe kuko na mlango wa kukimbilia. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani najua kwa maana katika hiki kitabu cha Wakorinto 10:13 Paulo alienda kupatia wazi watu wajue namna gani majaribu unapofika na gesi Mungu eko nafanya nini, eko na répondre kwa majaribu ambayo yanatufikia na gesi eko natusaidia namna gani. Amen. Ni kusema ya kama Mungu eko natuomba sisi tuingie katika nini? Katika vita. Amen, amen. Wakati majaribu inapofika, usiwazi ya kama vile Mungu aliahidi kukupatia njia ya kutoka nje, inabidi wewe mwenyewe ukatu hivi hivi, usifanye kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu anatuahidi asema nitawapa mlango wa kukimbilia, mlango wa kutoka katika majaribu, hayamaanishi ya kama utabaki tu vile vile aufanye kitu chochote. Inabidi ujiingize katika nini? Katika hiyo vita vya kupigana ili upate kutoka katika hiyo majaribu. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Amen, amen. Mungu analeta hiyo njia, maana yeye peke yake alitokea katika njia hiyo. Amen. Yesu Kristo anatupa mlango kutoka katika majaribu, maana yeye peke yake alifanya nini? Alitokea katika hiyo njia. Na anapenda sisi wote tupite nini? Wakati alipo napofika tuingie katika nini? Katika njia ya kumtoka shetani, baki nyuma. Acha mimi niende na Yesu. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Amen, amen. Yesu Kristo katika majaribu yanapotufikia anasema kuko mlango iko wazi wawe kukimbilia. Jina la Bwana tulibarikiwe. Yeye atakuwa pale kila wakati wote. Wakati jaribu linapofika, Mungu eko natulia na mlango wa kutokelea. Acha tuendelee. Ni kusema kama katika majaribu ambayo inatufikia hauna peke yako, ujue sema uko pamoja na Mungu wetu. Yaani majaribu haiwezi kuwa tu nguvu sana, maana Mungu wetu hata acha majaribu itufikie. Bwana tusaidie sana. Wakati tunapovumbua sema tuko na Mungu wetu, Mungu wetu hata acha nini majaribu itufikie. Lakini katika mambo yote Mungu wetu kunafanya nini? Ana pourvoir mlango wa kukimbilia. Amen, amen. Amen, amen. Mlango wa kukimbia nini? Majaribu. Kumbe majaribu kuna wakati mmoja na kuikimbia ni vizuri. Jina la Bwana tulibarikiwe. Kumbe acha tuende kwa haraka sana nipate kuwapatia mambo ya mwisho ambayo tunapaswa kuyafanya. Napenda kuwapatia sasa munition, ni kusema masasi ile tunatia munani mubunduki. Amen, amen. Ama silaha ambazo zitaweza kutusaidia tupate kujua jinsi ya kukimbia juu ya kupata mlango wa kwenda nje ya majaribu yanayotufikia.
Acha niwaambie, kuna watu wengi ambao wakati anapoomba anakomala, anaanza sema kwa lugha, vitu vyote, anakuwa anasimama imara sana katika imani, anafikiria kama majaribu haitamfikia mara tena. Mara mingi anakuwa hata negligent ya kufanya hatua ya kukimbia, maana anajua ya kama mimi Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Jua ya kama kuna wakubwa ambao walipakaliwa mafuta na Yesu Kristo, walipakaliwa mafuta na Mungu wetu, lakini baadaye maana walifanya upuzi, wakasimama bila kutoka kwenye mlango ambao Mungu aliwapatia kutoka majaribu, na baadaye wakaanguka. Jina Bwana tulibarikiwe. Amen, amen. Wengi walipima kukawia katika majaribu ilipowafikia, wengi wetu walianguka. Ukikawia utaanguka. Usiwe na kiburi cha kujivunia, sema mimi niko na uwezo wa kufanya hivi, niko na uwezo maana naombaka ni hivi. Majaribu inapofika, ujua sema Mungu alishafanya mlango wa kukimbilia. Don't stand there. Maana Biblia inatuambia kama katika kitabu cha Waebrania sema ule anayefikira sema anasimama, ujua sema uko karibu kuanguka. Amen, amen. Unapofikira sema uko na uwezo wa kuanguka, wa kusimama imara, mimi nishasimama tu imara, niko hivi na hivi, ujua sema uko karibu kuanguka. Hapana kujivunia nguvu yako, lakini Mungu alishafanya mlango wa kufanya nini? Wa kukimbilia. Jina la Bwana tulibarikiwe. Kwa hiyo wakati unapofikiria sema unasimama, uanze kujua sema sasa ninakuwa vulnerable sana katika majaribu. Kitu cha kwanza, silaha ya kwanza, omba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maombi yako kila wakati wote, kila asubuhi, kila magharibi, kila wakati wote, uwe kila wakati wote unapoomba mbele za Bwana, omba Mungu kabla majaribu hayakufikia. Bwana tusaidie sana. Niko natia conclusion ya vitu vyote vitatu. Kitu cha kwanza, omba Mungu kabla majaribu hayafika. Maana sisi wetu watu wengi tumejikuta tunaanguka katika dhambi, manake kinachotufanya sisi kuanguka katika dhambi hiyo ni mara mingi hatujipe wakati wa kumtafuta Mungu. Hatujipe wakati wa kutafuta uso wa Mungu, Mungu apate kutulinda, kutukinga na majaribu yote. Na njoo kwa maana katika Mathayo 6, na njoo kwa maana utasikia Yesu Kristo akiwafunza wanafunzi wake asema, Baba usitutie majaribuni. Manake ni kusema kila mwanadamu wote unapokucha asubuhi, magharibi, mchana, uanze kujiombea, sema Bwana usiniache kuanguka katika majaribu. Manake ni kusema kama majaribu iko kila wakati wote pale mpaka wakati utaenda kuingia mbinguni. Bwana tusaidie sana. Ni kusema kitu cha kwanza, wakati majaribu yanapotushambulia, uwe mtu wa maombi. Tangulia kuomba kuliko kuomba kisha majaribu kukufikia. Maana unapojua kiko kigumu sana kumfukuza shetani wakati alishaingia ndani yako kuliko kumtilia mpaka. Maana unapomtilia mpaka yeye ataingia. Maana ulitangulia kuomba jaribu kabla hajakufikia, na Mungu anakusaidia, anasimamisha mipango ya shetani. Jina la Bwana tulibarikiwe. Ujitoe katika maombi. Hapana kuchunga mpaka wakati ulishaanguka katika kitanda ndio unaanza kumuita Yesu Kristo. Tanguliza maombi yako bila wakati. Maana jua unapotembea kila wakati, hata tunapotoka kanisani leo hii mpaka leo hii tunapotoka mguu nje, ujua sema jaribu litakukuta mlangoni. Na njoo kwa maana inabidi kila wakati wote kujiombea, Baba usiache majaribu kunifikia. Maana nimejua ufalme wako, nguvu ni zako. Bwana usiache majaribu kunifikia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Tunasema silaha ya kwanza ni nini? Ni maombi. Bwana tusaidie sana.
Acha nikwambie, kwa vijana wengi ambao wako natafuta hata kuingia katika ndoa, sio vizuri kumuomba Mungu kisha kuingia katika ndoa. Ama wakati unapojiombea sema, wakati ambapo majaribu ya zinaa haikuwake, yani kuiombea kwako wewe kijana, sio vizuri kuiombea wakati ulishakuwa nyuma ya kiti cha gari. Mko nasikia mzuri? Usiombea sema Mungu uniokoe na wakati uliko unakaa katika kiti cha gari ya moto. Na unapoingia katika zoezi kama hayo, ni kusema kama wewe ulishakuwa katika majaribu zamani. Shetani alishakukamata. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Tanguliza maombi kuomba mbele. Mungu usiniache kuingia katika jaribu kama hili. Na Mungu, Biblia imetuambia kama Mungu atafanya nini? Anatia mlango wa kukimbilia. Amen, amen. Jina Bwana libarikiwe. Usiache majaribu kutokeze na ikushitushe. Wewe uko Mkristo. Kila wakati wote omba, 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 omba. Unapolamuka omba, unapolala omba, unapokaa katika nyumba mshukuru Mungu, maana katika maombi unayoomba inamfukuza shetani na mbali. Maana tunapozungumzia majaribu tunazungumza juu ya shetani. Shetani aja kila wakati wote na kila aina yote ya majaribu yote. Bwana tusaidie sana. Kama uko napenda kudecide juu ya ndoa yako, don't decide wakati ulishaka katika ndoa yako. Omba mbele ya wakati. Mungu nisaidie. Eske leo hii nikianza kuomba sema Mungu nianze kuombea ndoa, nitaombea ndoa nishaoa zamani. Eske biko sawa? Naomba maombi ya kweli? No, haina na effect tena. Maana nishakuwa mundoa zamani. Lakini wewe hujakanyanga mule, ndio wakati wa kwanza sasa kusimamisha nini? Mipango ya shetani na maombi. Waza sasa kudecide kuamua kile ambacho unataka juu ya maisha yako. Kabla majaribu hayafanya nini? Hayakuja. Hapana kujidumbukiza majaribu na kisha baadaye waanze kumuita Mungu. Mungu atakwambia sema mtoto yangu, mlango ulikuwa wazi lakini wewe hakutambua mlango uko wapi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kanisa la Kristo, kabla majaribu yatufikia, kabla tujaingia katika mwaka mpya, na njoo kwa maana tuko mahali hapa, tutamwomba Mungu wetu apate kutukinga na kila jaribu lote ambalo shetani ameliandaa kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kanisa letu, juu ya watoto wetu. Tutaenda kusimamisha kila mipango yote mapema kabla jaribu hajafika, katika jina la Yesu Kristo. Maana tumejua sema yeye ni mwaminifu, atafanya njia ya sisi kutokea. Bwana tuwezeshe sana. Usisubiri majaribu ikufikie na kisha baadaye ndio unaanza. Kitu cha kwanza uwe katika maombi. Ombea juu ya majaribu yako mbele ya majaribu kufika. Mwambie Mungu akupatie ushindi. Amen, amen. Omba Mungu akupatie ushindi kabla majaribu hayafika. Lakini kama uko nasubiri majaribu ikufikie, maana unapojua hata kama Mungu atakusaidia kutoka katika majaribu yale, lakini itakuacha uko vulnerable sana. Itakuacha uko mdhaifu sana. Maana kisha adui kuingia katika muji, yani itakuwa kigumu sana kwa kusema umutoshe nje. Utakonsume nguvu ya mingi sana kwa kusema adui atoke nje. Lakini kama ulitangulia mbele asema Baba, sipende adui kukanyanga kwenye mpaka wa maisha yangu. Sipende adui aingie katika maisha yangu. Bwana unikinge na majaribu yote. Na Mungu yuko mwaminifu, atakukinga. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Na Ukristo huu ni kujiombea. Hata unapokomala katika ujana wako, ujiombee Mungu akulinde na kila majaribu, na kila dhambi zote za kila aina zinaweza kukuzunguka na kuharibu Ukristo wako. Omba kila wakati wote. Maana kinachotufanya sisi Wakristo kuwa wadhaifu, maana majaribu, dhambi zimetuzunguka, na ndio ambayo imetufanya sisi tumeshindwa kutembea katika mapenzi ya Mungu. Maana majaribu imetuzunguka.
Na katika majaribu hii hatutaweza kitu chochote ikiwa kama hatujiandae sisi katika maombi na kuomba kabla majaribu hayafika. Wakristo inabidi tuombe Mungu wetu. Maana nimejua hapa Marekani tunapokula tunashiba, mara mingi kinachotokea ni kulala. Hatuna tena wakati wa kutafuta uso wa Mungu. The place sisi Wakristo tunalala, the place majaribu inaanza kuongezeka katika ulimwengu. The place shetani anapima mbinu za kila aina yote ya kufanya watu mioyo yao ipate kupoa. Maana Biblia imetuambia sema katika nyakati za mwisho mioyo za watu wengi itafanya nini? Itapoa. Bidii ya watu wengi itapoa, nguvu ya watu wengi itapotea, maana majaribu imekuja mingi. Wanakristo wamelala katika usingizi, hawajue namna gani ya kujikinga na kujiproteje mbele ya majaribu kufika. Bwana tusaidie sana. Maovu imekuwa mingi katika ulimwengu. Utashinda je kama wewe mwenyewe umeshakuwa katika kamba shetani? Utashinda je kama jaribu ilisha kukamata zamani, ulishakuwa matega mikononi mwa Ibilisi? Kitu kikubwa, omba Mungu, omba Mungu akusaidie kabla jaribu halijafika. Bwana tusaidie sana. Mungu wetu yuko pale kutupatia ushindi. Yeye ni mwaminifu. Kabla hujafanya kitu juu ya maisha yako, omba Mungu wako akusaidie. Bwana tusaidie sana. Na kitu cha pili, silaha ya pili, umupinge shetani naye atakukimbia. Amen, amen. Kumupinga shetani, ama tuseme kuyapinga majaribu. Maana ni kusema tuko na pouvoir ya kuarete majaribu isifike. Tuko na uwezo ni kusema wakati tunapopigana hii vita ya kusimamisha, ijapokuwa majaribu yako, lakini Mungu atupa uwezo wa kufanya nini? Ya kuresiste, ya kupinga majaribu, nayo itakimbia. Amen, amen. Katika Yakobo 4:7 asema mpinge shetani naye atawakimbia. Ni kusema ya kama kumpinga shetani, ijapokuwa tumejua sema Mungu katika majaribu yote yeye eko pale, anajua gisi majaribu inapoanza, anajua gisi vyote viko na. Sasa inabidi sisi wanadamu tukae tu hivyo hivyo, hatufanye kitu chochote. Lakini wakati majaribu yanaongezeka, ni kusema Mungu wetu anatuita katika nini? Katika vita. Bwana tusaidie sana. Inamaanisha sema Mungu wetu ana uwezo wa kushinda vita? No, anajua. Maana eko napenda kutu entraîner tuwe Wakristo kamilifu. Wakristo wako na nguvu. Bwana tusaidie sana. Maana najua kuna watu wengi, mtu mwingine anaweza kuuliza sasa, kwa nini sasa ikiwa kama Mungu anajua sema kuna uwezo wa kumaliza vitu vyote, sasa kwa nini anaviruhusu vitufikie? Amen, amen. Nadhani kila mtu anaweza kujiuliza mawazo hii. Sasa ikiwa kama Mungu yuko na nguvu ya kutosha majaribu, kwa nini sasa anaruhusu majaribu iko naendelea tu? Kinachofanya Mungu, hakuna mwanadamu atakuwa na uwezo wa kukipima. Mawazo ya Mungu na sisi wanadamu ni tofauti. Kenye ambacho Mungu yuko anatupenda tufanye ni kusema Mungu apendake batu wadhaifu. Mungu apendake batu ambao abaoneshe nguvu. Mungu apendake batu uko nasema mambo tu ikifika deja anaanguka. Mungu akifanya tu unaanguka. Mungu apendake batu wa vile. Na njoo kama Mungu anasema watu ambao kila wakati wakati wa kwenda mbele yeye yuko nasonga nyuma, hawa watu hawafai katika ufalme wa mbingu. Amen, amen. Wakristo ni watu wa kusonga mbele. Hata majaribu inapokufikia ujue sema inanifikia, Mungu wangu eko pale. Amen, amen. Sema kama Mungu wangu eko pale. Amen, amen. Mungu wetu eko pale, maana inafanyika, iko mu environment, iko contrôlé na nani? Na Mungu. Bwana tusaidie sana. Wakati majaribu inapofika, ujue sema Mungu eko pale. Kile ambacho Mungu anakuomba sema resiste ile majaribu na itakukimbia.
Watu saidie sana. Na njia moja kutoka katika majaribu ni kuresiste. Milango ile ambayo Mungu amefanya ingine kutoka katika majaribu ni resistance, ni maombi, ni resistance, kuresiste kila uwezo wote wa mbinu za shetani. Usijiachilie tu vile vile. Maana Biblia imetuambia kama mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Amen, amen. Sio kusema tunapasha kumresiste shetani munjia moja yako tellement passive. Hivi hivi tu. Basi Baba alishasema yote. Mungu atatushindia. Mungu wetu ni Mungu ambaye kunaita watu katika vita. Amen, amen. Ni kusema tutapigana vita mpaka nini? Siku ya mwisho. Na njoo kwa maana sema korone itapewa kwa wale ambao watakao nini? Watakaoshinda. Amen, amen. Ni kusema Mungu anajua sema majaribu katika dunia, matusi na vitu vingine, comportement mbaya mdunia iko ya mingi, kazarau ya kuzarau watu wengine, matusi na vitu na hasira viko pale pale majaribu, lakini Mungu anajua sema mmoja katikati ya wana wa kuomba atashinda na ile siku atapewa korona ya uzima. Amen, amen. Ni nani katikati yetu ambaye atakayeshinda? Ni nani ambaye atakayepewa korona ya mwisho? Maana majaribu ilipokuja unamtazamia Baba. Baba, nimejua ninaponikujia mimi kabla hajanifikia wewe pekee ulijua sema majaribu itanikujia. Na Baba akasema sema ndiyo mwanangu, mlango iko wazi, toka. Ikiwa kama mtu anakuangazia huko bankier na uko mbele ya pesa na hakuna mtu yuko na kukontrole, saa moja saa zingine wanakuambia sema siku ile kamera zinakufa kwa haraka haraka. Sijui penye majaribu inafikaka. Sema kamera zitumike vizuri leo, kumbe tutatumika tu na kwa muda mfupi. Kwa ile muda mfupi tutafanya nini? Tutasema mpaka vitu vyote kwa restaurant ndio tutarudia kwa kazi. Kunaweza kuwa kwa kampuni kunaonekana kama udhaifu, kumbe wewe una prendre opportunity ya ile udhaifu, unaenda kuanguka katika majaribu. Na wakati unapoiba na Mungu naye ikiwa kwa mwaminifu, Mungu anakuwa kana pourvoir njia ya kukutia wazi, bajua sema wewe uliiba. Bwana tusaidie sana. Mungu atia mlango wa kukimbilia kwa kila mwana, kwa kila jaribu yote na kufikia. Hata wakati mtu anakusema kitu, unaona kwanza hasira inakuyaka. Hasira ni kawaida mwanadamu kukasirika. Amen, amen. Yaani unakasirika, unakasirika. Yaani deja bimaneno bikubwa vya shetani, shetani kwa kudikte nini? Maparoli ya kusema. Umwambie sema wewe uko pumbafu, wewe haufai kwanza, angalia maisha yenu, jamaa yenu iko hivi na hivi, unapenda kunidharau mie. Yesu Kristo akumshinda shetani katika hiyo njia. Lakini wakati majaribu yalipokuja, akachukua Biblia, akachukua neno la Bwana, akasema imeandikwa. Hautaweza kumjaribu Mungu wako. Mwanadamu ataishi kwa mkate tu bure, lakini kwa neno la Bwana. Na wakati Kristo alikuwa anasema maneno hayo, shetani anaanza kurudi nyuma, anaanza kukimbia, maana Yesu Kristo alimresiste na neno la kweli. Na wakati jaribu linapotufikia, sema neno tu moja ambayo ya uzima. Umwambie shetani mapromesi yote ambayo inapatikana katika Biblia. Nimejua pesa ni za Baba, vyote ninavyo ni vya Baba. Wanadamu kututukana na Baba na yeye Yesu Kristo alipita katika hiyo njia, lakini alishinda. Najua ndugu yangu, mimi nakupenda. Kikubwa kinachonipatia Baba asema muwapende watu wote, na maadui wengine wafanye nini? Muwapende wote. Najaribu napokusikia na kuona sema huyu mtu eko na resistance ya nguvu sana. Kuresiste inatopaka kwa kuomba, kwa maombi kwa nguvu sana. Kuresiste ni kwa imani. Mtu wa imani eko na resistance ya nguvu sana katika majaribu. Bwana tusaidie sana. Aiombe tu paka maombi. Imani tu ya kuaminia neno lako inakusaidia kuepukana na majaribu. Unatoka. Ni njia moja kumresiste shetani na yeye atakukimbia. Amen, amen. Mtu akikuwa na mambo ya majaribu asema wewe koma katika jina la Yesu Kristo. Shetani toka, lakini wewe uko rafiki. Sikia rafiki yangu, shetani alikupatia maneno yasiyokuwa sawa.
Wewe uko mtu mzuri. Lakini shetani, unajua sema shetani aliingia kwako anaanza kufanya, ndio rafiki yangu nisamehe. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ikiwa kama usamehe yake watu wengine kusema wewe umesha kuwa nini na mikulu yulu uko ndani ya majaribu. Umeshajaribiwa, yani mlango kwako haionekani yenye kufungulika, kwako iko yenye kufunga. Tutamshinda shetani je kama ikiwa sisi tuko na silaha zake? Kuna wakati mwingi sana ambapo tunakuja kanisani tunaomba, lakini shetani alishajua sema yuko na chungu pa mlango, asema ndio, ninakuacha uingie katika building, maana mule mko nguvu ya watu waaminifu wa kweli. Nikiingia mule sitapatikana, nitakimbia. Lakini acha nikuchunge nje, maana wewe ni wangu. Hata unaenda kusikia neno la Bwana kule, wewe hautasikia hivyo. Yani vitapita vile vile. Utakuwa wa vile vile. Tuwe Wakristo ambao wasiobadilika, Wakristo ambao wasiokamilika. Wakati majaribu yanapokuja, Mungu wetu anatuita katika vita, tumuresiste shetani. Amen, amen. Amen, amen. Ni njia moja kuimba. Na ya mwisho tumalize. Na ya mwisho yetu yani ni ya mfupi sana. Kitu cha mwisho ni kusema kimbia mbio. Kimbia. Amen, amen. Kukimbia. Maana watu wengi wanajua sema kukimbia katika kiroho haiko hako. Katika kiroho kukimbia. Biblia inasema mkalamusha anaona nini? Anaona kibaya anafanya nini? Anapasha kukimbia. Bwana tusaidie sana. Kimbia. Kimbia, kimbia. Wakristo fanya nini? Tukimbie. Don't speak in tongues. Lakini Biblia inatuambia sema nini? Fanya nini? Kimbia. Wakati wa kukimbia sio wakati wa kukemea, lakini wakati wa kufanya nini? Wa kukimbia. Amen, amen. Katika jina la Yesu ninakufanya hivi, ninakufanya no, no. Yesu kwa hiyo wakati akuombe tena kumuita katika jina lake, yeye anakwambia mlango uko wazi, fanya nini? Kimbia. Tunapoingia katika majaribu, maana tumekosa kukimbia. Sisi watu wengi tumeshindwa, tumeanguka katika dhambi, maana yake kile kinachotufanya tushindwe, maana hatunakosa kufanya nini? Kukimbia. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Nitawapatia vitu tatu katika maisha hii ambavyo vinapasha kuvikimbia. Vingine vya kuresiste katika maombi na vingine kufanya nini? Kukimbia. Bwana tusaidie sana. Hii ni njia moja na kusaidia jinsi ya kushinda majaribu. Tuyashinde majaribu katika maombi, tuyashinde majaribu wakati tunakona resiste, na tuyashinde majaribu katika nini? Katika kukimbia. Maana mlango uko wazi, Mungu ameshautia kuwa wazi. Bwana tusaidie sana. Vitu vitatu ambayo ndani ya Biblia ambayo nitaenda kuambia, ndio ninapasha kukimbia. Kitu cha kwanza, uzinifu. Kimbia uzinifu. Bwana tusaidie sana. Uzinifu ni kitu ya kukimbia, sio majaribu ambayo unapasha kuyasimamia pale. Mungu wetu atuambie tukae pale mbele ya majaribu. Maana uzinifu kwa nini kitie kuwa vitu vitatu katika ni kitu ambacho kiko na kokota watu wengi katika kuingia katika majaribu. Vijana wengi wanaacha imani ya kweli, maana uzinifu uko na wakokota sana, wakokota chini. Ni jaribu moja ambalo liko na nguvu sana. Bwana tusaidie sana. Katika jaribu kama hilo la uzinifu, hakuhitaji wewe kusimama pale kwanza kuongea, oh my friend, oh hivi na hivi. The place uko na talk, the more you uko naenda naanguka katika nini? Katika dhambi. Biblia imetuambia kama fa nini? Kimbia. Mwambie katika jina la Yesu, koma, ninaenda. Na hata kuchezeka siku nyingine. Leo anakuja juu unajua vijana wengi hata wadada na wakaka na wanafanya vile. Leo anakuwa na jaribu ya hivi, leo anakuletea maua, kesho anakuletea na manini na magift ya uwazia, sema ni magift ya aina kali kwani inatokea. Sasa kwa nini unaanza kunipatia magift ya aina hii?
Ni ya nini? Ninaona tu na furaha tu nikupatie gift. Kwa nini? Kwa sasa vile ni New Year, anakuletea na gift moja ambayo inakuvuta macho. Sasa wewe unaona, maana Wakristo wengi, sikia, kuna Wakristo wengi maana wanapoteza imani hata mbele ya nini, ya mambo maovu ambayo inayoabudu shetani, wanafika pale wanaanza kuabudu shetani. Kuna vitu moja ambavyo inapasha kukimbia. Hata biko naonekana they are so expensive, biko naonekana biko très elegant, ni vitu vya maana sana, vya mafaa sana, lakini juu ya Yesu Kristo unapasha kuvikimbia. Mwambie sekoma, najua sema yani nyumba yako inaonekana vizuri, you are uko rich, uko na vitu yote, uko na magari, lakini niko na mtu ambaye uko rich, mfalme wa falme ambaye iko ni mwenye richesse yote ya dunia, sitaweza kumdecevoir. Rafiki yangu, bakia na vitu vyako, lakini mimi ninaenda. Na njoo kwa maana nilisema sema hautaweza kufanya nini kumshinda shetani wakati unasimama. Unaona kuna vijana wengine humu mwenye hapa Marekani wametujua na mtoto anaenda wapi, maana magari inazunguka, mtoto anaenda naye huku, anarudia naye huku, anaenda naye huku. Na njoo kwa maana hata kanisa letu kila wakati wote watoto tutaanza kuwapatia watu wa kuwapeleka, kama huko napeleka watoto wa wenyewe sehemu nyingine. Amen, amen. Kama unasema niko kijana, niko driver, niko napeleka watoto wanawake, sema okay, uko na nani mwingine? Uko na mke yako, uko na nani? Sema niko peke yangu. No. Subiri tukupatie mtu akupeleka naye. Maana hatupendi uende kuanguka katika majaribu. Watu saidie sana. Vijana wengi wanatokana na mamimba sababu gani? Sababu wanaingia ingia kupanda panda magari ambayo haistahili kupanda. Malift yenye ambayo haina na maana. Ukiona vile mwambie sema kama uko napenda kifo ni leo tutaenda kuanguka na gari. Simamisha gari lako hapo. Katika jina la Yesu Kristo. Na tena ujue kama mimi kumwambia mbele hata yashuka mgari, kabla wewe mimi siyashuka, kitu cha kwanza nitafanya ni kupiga simu kuambia mchungaji sema wewe uliniambia mambo kama haya. Vijana ngapi ambao wanaambiliwa na vijana wengine ndani ya kanisa maneno ya uovu, lakini mko kimya mseme maneno yale. Sababu kana mko kimya. Wengine na wazazi wanajua hiyo, wanaficha mambo kama hayo. Na mna tutamshinda shetani wakati ambapo tunamuingiza shetani anakaa katika manyumba yetu. Vijana wa mama na wa baba wa Kristo ni watu ambao wako na muexpose shetani. Wakati anapokuja tunamuexpose, tunamshinda katika jina la Yesu Kristo. Watu saidie sana. Maana mtoto alikuletea gift yenye ambayo yapataka tangu ulizaliwa. Wanakupatia pesa kama ni 1000. Oh, nilikuwa naona sema hii masiku mnasumbuka na mabili. Niwapatie kwa kwanza 1000 ikava manani sema. Sasa hiyo ndio sababu uko karibu na mtoto yangu, nijue unipatie makuta ya kufanya nini, ya kuanza kulipa mabili. Mwambie sema mtoto yangu niko natumika kazi, niko na uwezo wa kulipa mabili. Amen, amen. Na mwangalie mtoto wako macho kama mtoto yangu. Sisi ni taifa teule lililoitwa kwa Yesu Kristo. Na najua mimi mtoto wangu niko maisha yako katika mikono yangu, nitakubariki. Najua Mungu yuko na sehemu kwenye yuko nakupeleka, sio hapa. Maana watoto wengi wanaokimbia mbio kwa maisha, na njoo wengine ambao wanapoteza maisha walipasha kuishi, wanaanza kuishi maisha ya ovyo. Bwana turehemu sana. Na njoo kwa maana Biblia imetuambia kuna majaribu mengine kama vile ya uzinifu, tuyakimbie, tuyatie wazi. Kuna mzee mmoja nyumbani ambaye alikuwa ananisaidia sana. Yaani yeye alikuwa ni mzee wa ajabu sana. Yaani akikuta sehemu unafanya kitu cha kosa, atakuja na kuambia sema, si wewe unajua kile unafanya hapa? Sema nitapeleka jambo lako kanisa, na tena usijali kuanza kuuliza ni nani ambaye alipeleka report, ni mimi. Usiambie watu wengine nani alipeleka mambo, na kuambia sema mie njoo atapeleka jambo hilo kanisani. Kwa nini tunahangaika na watoto wengi wanaanza kuanguka katika dhambi? Maana nao wazee nao wakuu na watu wa hekima wanaomwabudu Mungu wanapika magoti, wanajua maneno yale, lakini wanaparticipate katika dhambi. Unajua kwenye Mungu anatukamata sasa. Hii tunapotumbuka katika majaribu, tunajua iko naendelea, lakini tunayaficha, baadaye inatokea nje. Biblia imetuambia sema tukimbie mbio.
Mbele ya uzinifu kimbia mbio. Ukimwona ni mtoto ambaye anakuwa na zaidi ya kunafanya behavior moja aina sawa, muexpose, umufokee. Mtoto uwe yange sana. Usipime kuniambia kama sisi tuko wa Kristo. Mimi niko hapa njoo kusaidia ukomale katika njia yako ya imani. Sina hapa juu ya kuharibu maisha yako. Je, sema kitu cha kwanza hivi niko nafanya vya haraka haraka. Ujue sema mbele yako kwa maisha mazuri zaidi sana kuliko haya. Umuencourage kwa mbele yako kuko nuru mzuri sana kuliko hii machafuko unapenda kuyatia hapa. Maana hii machafuko italeta giza katikati ya maisha yako ya mbele. Bwana tusaidie sana. Na njoo kwa maana wengi mnaingia mmandoa ambayo amuitaki. Maana amkukimbie. Bwana tusaidie sana. Amkuleta kuingia katika hatua ya kukimbia. Mlango ni nini? Biblia imetuambia sema mlango iko nini? Mungu anaprovide njia ya kufanya nini? Ya kutokea katika majaribu. Lakini wewe unafanya nini? Unakaa pale pale. Sababu kani? Maana anakuita ku restaurant ya mzuri sana. Maana anakwenda kupeleka ku hoteli moja ni nani? Ni hoteli kani ambayo mwanadamu hayaingia kako. Na wewe ukiamua kwenda ku hoteli utaingia yako. Watu saidie sana. Mule kuna ingia ku hoteli nini? Eko tu na roho ya kuingia ku hoteli. Lakini wewe yako wake na bidii ya kuingia ku hoteli. Lakini uko eko na pesa sawa sawa ya pesa uko na saa zingine wewe uko na pesa nyingi kumzidia yeye. Bwana tusaidie sana. Tukimbie wakati majaribu ya uzinifu unapokuja. Hapana kuruhusu. Hata ndani ya kanisa tunapoangalia watoto wetu wanaanza kufanya uzinifu unaanza wakuwa karibu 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 kila wakati wote. Karibu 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 inakuingiza katika dhambi. Maana karibu na kukimbia ni vitu tofauti. Lakini kama peko espace, peko heshima. Peko karibu karibu, hapana heshima. Amen, amen. Vijana mnapaswa kukomala beko najua sema huyu kijana ni Mkristo wa kweli. Anayekimbia wakati dhambi inapokuja katika uzinifu, kimbia. Usiache dhambi kuna. Kitu cha pili unapaswa kukimbia. Greed. Yani au kujipendelea, kujipendelea wewe mwenyewe na kusema hata wimi, tunaweza kuongeza wimi mule mule. Kuwa mtu wa choyo. Ehe. Yani uko mtu ambaye unapendaka kuwa mpaka wa kwanza wa kwanza, vitu vizuri ni vyako, vya hivi ni vyako, unajipendelea mpaka wewe mwenyewe au upende watu wengine. Mtu wa choyo hataingia katika ufalme wa mbingu. Kimbieni choyo. Kimbieni kujipendelea. Ni vitu ambavyo Biblia imetuambia vitu vitatu. Kitu cha kwanza, uzinifu ukimbie. Kitu cha pili, usipigane na nini? Na mambo ya choyo. Choyo sio kitu ambacho unapaswa kupigana nacho, ni kitu cha kukimbia. Mkristo anapaswa kukimbia katika mambo kama yale. Bwana tusaidie sana. Kujipendelea, selfishness, vile vyote inaweza kuingiza mu term ya kuwa greed. Kuwa greed sio kitu kizuri sana. Kimbia. Kuwa greedy inakuwa katata mkazi yenye uko unafanya, uko greedy sana. Vitu yote unapenda uifanye paka peke yako. Utakwambia sema hapa unajaribiwa, inabidi kukimbia. Watu saidie sana. Uchoyo hatatubarikisha, hatatupeleka sisi katika baraka. Greed sio kitu ambacho mtu anapaswa kukitamani kuwa nacho. Mtu akulipendelea kitu kizuri ni paka chako. Kitu ya nini paka kitu hivi paka mie, paka hivi paka mie, paka mie, paka mie, paka mie. Biblia inatuambia sema katika jaribu kama hilo ulikimbie. Sio jaribu ambayo inapasha kulikalia. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Amen, amen. Wakati mwaka huu mpya tuko naingia na maombi. Amen, amen. Tuko na resiste na tuko na kimbia. Silaha tatu tu ambayo ninawapa. Omba, resiste, umpinge shetani na kimbia mbio iwezekanavyo. Amen, amen. Kimbia mbio mbele ya uzinifu. Kimbia mbio mbele ya greed. Kimbia mbio, kitu cha mwisho, kimbia mbio kukuabudu sanamu. Amen, amen.
Kitu cha mwisho cha kukimbia ni kuabudu sanamu. Jina la Bwana tulibarikiwe. Kuabudu sanamu kuko njia nyingi sana. Kutokumsifu Mungu ni kumwabudu shetani. Kutokufanya kazi ya Bwana ni kuabudu sanamu. Kutokutafuta uso wa Mungu kila wakati wote ni majivuno. Hii inakuwa tu nini? Kumwabudu shetani. Tukimbie mbio kumwabudu miungu mingine. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu wetu peke yake. Kama unisikia uko na ile pepo ama esprit ambayo inatufuta sisi kila wakati wote, inashinda kumtukuza Mungu, lakini inaanza kutukuza vitu vingine. Unaanza kuabudu kazi, unaanza kuabudu nini, unaanza kuabudu nini, unaanza kuabudu pesa, unaanza kuabudu nini. Ujasema wewe uko mwabudu sanamu. Na hiyo ametuambia sema tuombe juu ya kuabudu sanamu. Tufanye nini? Tukimbie. Bwana tusaidie sana. Maabudu ya sanamu ni kuyakimbia. Uzinifu tukimbie. Chuki na uchoyo na kujitakia vitu vingine tufanye nini? Tukimbie. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Hapo tutapata ushindi wa kuingia katika mwaka mpya. Lakini pasipo hiyo, kama tuombe Mungu wetu, kama atumupinge shetani, kama tukimbie kila aina yote ya dhambi ambazo shetani yuko anazileta kwetu, hapo tutajikuta mpaka wale wale. Ni fulani asema, oh, ule ninamjua, nadhani siwazie kama hii mwaka iko nakuja atabadilika. Mungu ninamjua, si ni wangu, ninajua ni wa, lakini nilikuruhusu tu umujaribu. Lakini Mungu anapoturuhusu kujaribiwa, Biblia inatuambia sema ataturuhusu tujaribiwe kiwango ambacho kinachotupita? Hapana. Asema wakati unapotuacha tuingie katika majaribu, anajua tuna uwezo wa kushinda majaribu hiyo. Na inapoonekana sema una na uwezo nguvu sana, tena anapuruvara nini? Mlango wa kutokea katika majaribu hiyo. Watu saidie sana. Amen, amen. Tuwe hange. Kinachotufanya sisi hata maombi tuko naomba hii, tunaomba maana majaribu iko mengi. Na ndio sababu ya sisi kuomba leo hii. Kama tuko nakuja kanisani tuko naomba Mungu, ni sababu majaribu yako mengi. Ni sababu dhambi zimetawala sana. Ni sababu maovu inaongezeka. Ni sababu shetani yuko katika kazi ya kufanya. Na ndio kama tuko nakuja katika maombi. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, ingia katika maombi kila wakati wote. Ombea maisha yako kabla vitu havijafika, uanze kuiombea. Ombea plan ya maisha yako utakayoishi kesho. Kwa leo uanze kuiombea, uanze kuomba, uanze kuingia sema kabla sijaingia katika ndoa yangu, hivi njoo ninapenda Mungu vifanyike. Hivi njoo ninapenda mimi niishi. Amen, amen. Uanze kuresist, napinga shetani vitu vyote ambavyo vya kukinga kinga maisha yangu, vyote ambavyo viko nanikinga kurudi nyuma katika mababa, ninavikata na zaidi ya yote. Bwana unisaidie niwe na uwezo wa kukimbia wakati majaribu kama haya inaponifikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambayo Mungu anapenda tuvifanye katika hii njia ya kushinda majaribu. Jina la Bwana tulibarikiwe. Acha Bwana bariki neno lake.